Ali Salim ana process zote za goalkeeping kuliko Diarra. Diarra akikaa golini ana paniki, Diarra akikaa golini anapenda sifa, unaelewa, ana maneno machafu kwa wachezaji wapinzani. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ana majigambo majigambo na majitisho mingi kwa forward ili asiweze kumfunga, lakini sio chochote wala sio lolote. Msimu huu ndo ataenda kushuhudia mambo mengi zaidi.
Nyami, tumekishuhudia kile ambacho kimetokea kwa watani zako leo, wamepoteza mchezo dhidi ya Ihefu pale Mbarali Mbeya. NYAMI SIMBA, vipi ndugu yangu?
Nashukuru Mungu ndugu yangu, nashukuru Mungu. Kukuchi kuna kucha, kumekucha. Ndondondo si chururu. Maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Nashukuru Mungu.
Mambo bulbul wana Simba.
Mambo mazuri, mambo mazuri. Wanasema ukimwona adui yako anaelekea kwenye hali jojo kidogo, we ni muda ambao wa kujimwambafai na kutembea kujipiga kifua kusema kwamba sasa naona hali inakoelekea. Muda si mrefu naona kabisa mabegi ya watu wale walikuwa wanatuombea sisi mabegi ya kocha wetu yawe ya poti, naona sasa yanaanza kugeuka yanawaelekea wao.
Kwa hiki ambacho kimetokea siku ya leo, Yanga anapoteza alama tatu ugenini dhidi ya Ihefu. NYAMI SIMBA, unaweza ukazungumza kitu gani kilichomkuta mwananchi leo?
Hapana, hizi ni dharau. Ni dharau ambazo Yanga wameziendeleza kwa sababu kila siku huwa nasema, na kwanza wamevutwa mbali sana kwenda kufungwa na Ihefu. Yanga ilibidi atolewe kwenye mashindano haya na El Merreikh. Ilibidi atolewe kwa sababu kuna vitu alivifanya ambavyo sio vya kimpira na hivyo vitu vilibidi vimwadhibu. Lakini nafikiri El Merreikh kama El Merreikh, Mungu mwenyewe alipanga hivyo kwamba watafungwa na wakashindwa kupata matokeo kwa sababu kule walifungwa mbili, hapa wamefungwa moja, wakashindwa kupata matokeo, basi Yanga akafuzu. Lakini kwa vitu ambavyo walivyovifanya hapa juzi kati Yanga, nilijua kabisa hii wanasema ukifanya jambo wanasema kwamba usisubiri kupata malipo, sio wapi malipo unayapata hapa hapa. Haya ndo malipo ya kile walichokifanya, kuwatembeza watu uchi, unaelewa, kuwafanya watu wavae vichupi chupi. Haya ndo malipo, na bado wataumia sana kwa hiki ambacho walichokipanda, watakivuna sana na bado wataumia sana. Hii imekatazwa, iwe kwenye Qur'ani iwe kwenye Biblia imekatazwa. Binadamu ameambiwa ajistiri. Unamwambiaje binadamu avae chupi aende uwanjani? Unamwambiaje avae chupi ajipige picha? Unaelewa? Halafu unaona kabisa Watanzania wote wamehamaki na kukemea, ikiwa kama Yanga hawajatoa neno lolote mpaka sasa hivi. Unaelewa, wamekaa kimya, na maana wao wanafurahia vitendo ambavyo vilivyokuwa vinaendelea, watu kutembea na vichupi. Unaona, kwa kweli kitu ambacho kimewahuzunisha Watanzania wengi, na bado na mimi nasema bado watapata maumivu zaidi ya haya kwa Ihefu.
Kama unataka kusema kama laana.
Ni laana, tena ni laana kubwa ambayo wameifanya. Wasijilaumu kwamba wakasema oh, Ihefu anatupania, hamna. Wamlaumu afisa habari wao kwa kuwaambia kwamba wao watembee uchi na wakakubaliana nao na wao pia kama mashabiki wakakubali kutembea uchi. Kwa hiyo laana Mwenyezi Mungu anawaonyesha kwamba sasa ndawaonyesha joto la jiwe.
Mwanzoni maneno yalikuwa mengi sana ligi kipindi inaanza, kwamba Yanga inaonekana inacheza mpira mzuri. Yanga wengi wanaiona ni klabu ambayo iko vizuri, imekamilika kila engo, ukizingatia ukilinganisha na upande wako wa Simba Sports Club. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa Yanga leo na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa Nyami, labda kuna chochote ambacho umekichukua hapa na kuambia mashabiki wa soka leo?
Kitu ambacho mimi kinanifurahisha sana katika nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo mara nyingi wapo wapuuzi wachache na wapo wenye uelewa wachache. Hata ukitoka harufu ya kikwapa atakwambia hiki harufu ya kikwapa, lakini wapo ambao wale wenda wazimu wachache ukitoka harufu ya kikwapa watakwambia hamna hiyo perfume, hiyo perfume ndo harufu yake. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwamba hii nchi kila mtu na uelewa wake. Wako ambao walikuwa wanamsifia Yanga kana kwamba wanamsifia malaika, kwaona kwamba hawezi kupoteza mchezo, hawezi kufungwa, wana timu nzuri. Mwisho jana tu nimesikia mchambuzi mmoja akisema kwamba ndo timu ambayo mpaka sasa hivi haijapoteza mchezo wake wowote na haijaruhusu goli lolote. Unaelewa? Jana tu. Leo hii mwandishi huyo, mchambuzi huyo huyo nimemsikia kwenye redio yake akizungumza kwamba Yanga wamekandamizwa au wamebanjuliwa. Sasa unaona, wamebanjuliwa. Sasa kiukweli najiuliza kwamba Hawa waandishi wa habari wa Tanzania, hawa wachambuzi wetu ni watu wa aina gani? Kwa hiyo niseme ni nchi ambayo kwa kweli inavutia sana Tanzania. Kila mtu ana uwezo wa kuongea la kwake kwa muda wowote, na kila mtu anaweza akamsikiliza. Usipotaka kumsikiliza ni wewe, unaweza kaliachilia mbali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hii hali ya kufungwa ni hali ya kimchezo, na wategemee Yanga msimu huu. Niliwaambia Yanga wanatembelea kwenye kimvuli cha Mwenye hela, cha kocha aliyoondoka, nani Mfaransa bwana nani nani yule kocha alioondoka Tunisia, Nabi ya bwana Nabi, walikuwa wanatembelea kimvuli hicho.
Tunisia, nani?
Huyu kocha kaja kamwagiwa sifa nyingi sana, na hususani kakuta kikosi squad iko nzuri, mwenzie alishatengeneza, kwa hiyo akawa anatembea kwenye upepo ule ule wa mwenzie. Kwa hiyo sasa ndio maana unamuona michezo yake mingi hawezi kuwa kama Nabi. Nabi alikuwa na uwezo wa kubadilika zaidi ya mara tatu ndani ya pichi. Una huyu kocha kwanza ana paniki, mechi zake nyingi akicheza, akishazidiwa huwa ana paniki, anatumia nguvu kubwa sana, anatumia nguvu kubwa sana kwa wachezaji kuwasukuma ili waweze kupata matokeo pasipokuwa na mbinu yoyote mbadala. Na ndio maana kwamba timu kama IF wameangalia madhaifu ya Yanga, mechi zake alizocheza za klabu bingwa na mechi zake alizocheza za ligi mbili alizoshinda, kwa hiyo amewafanyia kazi. Ukumbuke pia IF kuna wachezaji wazuri wengi sana wametoka kwenye timu hizi hizi kubwa za Yanga na Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo imejiimarisha zaidi na wanahitaji zaidi matokeo, na sio mara ya kwanza anamfanyia unyama kama huu Yanga kule kwake. Kwa hiyo leo Yanga akapigwa mbili, mara ya kwanza nafikiri alipigwa goli moja. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wao inabidi watembee kwenye machungu na kujifunza. Yote kwa yote mimi nawaambia huu ni mpira na wakae watulie, bado kuna vitu vinakuja vingi sana. Wao walikuwa wanasema oh, sisi tunamhitaji mnyama hata leo hata kesho tunahitaji mnyama. Mnyama ni unyama mwingi, wasubiri tu. Nafikiri ni mwezi huu hapa huu, unaelewa mwishoni mwishoni tunaenda kukutana nao ndo watamjua mnyama nani. Robertinho anamtabiria kuondoka, Robertinho yupo sana na bado atawepo kwa Simba, unaelewa, na bado sana na, yani tutawafunga sana na huyo Robertinho akiwepo tutawafunga sana na mimi niwaambie tu kitu kimoja, wasijitoe ufahamu. Msimu ligi ndio inaenda kuanza na hii ni mechi ya tatu leo wanaenda kupoteza. Wametoka kushinda mechi zao mbili, mechi mbili walicheza za awali wakashinda kwa goli walishinda goli 5-5, goli 10, unaelewa, wakawa unbeaten, hawajapoteza, unaelewa. Leo hii wanakuja kupoteza kwa wana Mbarali, nawaambia ni bado hii ligi ni bado, kuna watu wanaitwa mashujaa hawanaga masiara, kwa hiyo wajiandae sana, watapapaswa sana msimu huu.
Wanakuambia kwamba walichokiona leo kwa Diarra, kuna watu wanakuambia nyie mlikuwa mnamzungumzia vibaya Ayub.
Ayubu,
Sasa Diarra leo imekuwaje? Ulivyomuona Diarra leo na kile ambacho kinazungumzwa vipi?
unajua nikwambie kitu kimoja. Diarra ni golikipa ambaye mwenye mbwembwe nyingi afu ni wa kawaida sana. Sema watu hawajui tu. Diarra ni golikipa ambaye kwanza ana panic akiwa langoni, cha kwanza ana hiyo pressure ya mchezo. Yaani huwa anaendana na pressure ya mchezo, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, Diarra ni golikipa ambaye anapenda sifa. Yaani ni golikipa wa misifa. Namfananisha na Balola, golikipa alikuwa wa Azam. Ni golikipa ambaye anapenda sifa sana. Uimara wa Diarra unategemea na mabeki wameamkaje. Mabeki wakiwa wazembe, Diarra anafungwa magoli mazuri, tena magoli yani ya kizembe sana. Ni golikipa ambaye anaweza akafungwa goli ambalo hujategemea. Kama vile umeona leo kafungwa magoli ambayo hakuna mtu ambaye anategemea. Hapo watu wanajiuliza kwamba huyu ndio Diarra yule yule. Mimi niwaambie Diarra ni golikipa wa kawaida, anajificha kwenye kimvuli tu kwamba kuwa na mabeki ambao wazuri wanaweza wakatengeneza defense yao kuwa nzuri na yeye anaimarika hapo. Lakini ukitoa hapo, Diarra ni golikipa mzuri sana. Yaani nakwambia watu wafuatilie kama wanajua kweli kuangalia zile mienendo ile ya goalkeeping, wamchukue Diarra, wamchukue Ali Salim. Ali Salim ana process zote za goalkeeping kuliko Diarra. Diarra akikaa golini ana paniki, Diarra akikaa golini anapenda sifa, unaelewa, ana maneno machafu kwa wachezaji wapinzani. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ana majigambo majigambo na majitisho mingi kwa forward ili asiweze kumfunga, lakini sio chochote wala sio lolote. Msimu huu ndo ataenda kushuhudia mambo mengi zaidi.
Mbona walikuwa wanawasema, lakini mlikuwa mnasemwa sana Simba. Simba iko vizuri. Simba safari hii hamfiki popote. Tunawataka muda wote, hata kimataifa tunawataka.
Ligi ni bado, ndo kwanza michezo mitatu mitatu inachezwa, wengine minne minne, ligi ni bado. Ligi ni marathon. Ni bado process bado ndefu sana kwenye ligi. Kwa hiyo tunasema hii ni michezo ya awali, na wanasema kwamba dalili zinaonekanaga mapema, unaelewa, dalili zinaonekana mapema kwamba wao mapema wanaanza kuangusha pointi. Sisi kama mnyama tuseme tu kwa kauli yetu moja, tuungane tuwe kitu kimoja, tusikubali mapema hivi kuangusha pointi. Tuendelee, tusonge mbele. Kila mwana Simba sasa hivi popote alipo aiombee dua Simba Sports Club kwenye mchezo wake. Tunaenda kucheza na Prison. Najua Prison ni watu ambao wanajua tuna mashindano mengi, tuna mechi.
Mechi nyingi kubwa watataka kutufika sana maungoni, kucheza mpira wa nguvu sana. Tuwatengeneze wachezaji wetu waweze kukabiliana na hiyo situation, tupate matokeo ya pointi 3, tuzidi kujiimarisha kuwa kileleni, huku wengine wakizidi kulalamika, sisi tunazidi kwenda juu. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa comfortable, tutacheza mechi zetu nyingi vizuri zaidi pasipokuwa na pressure yoyote.
Kwa hiyo mmefurahi leo?
Zaidi, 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 sio zaidi ya furaha. Yaani leo nimefurahi zaidi ya furaha, na najua jiji litatulia, na naombea timu yangu ya Simba Sports kesho tuweze kushinda mbele ya Prison ili tuweze kuwa na furaha ya wiki hii nzima, tuwe tujimwambafai zaidi, huku tukiendelea kuangalia nini kinachokuja kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, unaelewa, yanayokuja, lolote linaweza likatokea na mashindano ya ligi mengine yanayokuja. Yes.